Here lawyers, maybe with the exception of the journalists, but I know there are also some of them who are our colleagues. Professional.
Akizungumza wakati akifungua mafunzo kwa mawakili wa serikali kutoka taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Naibu Waziri wa Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Utumishi wa Umma, Katiba na Utawala Bora, Hamis Juma amesema sheria zilizopitwa na muda zimebaki chache ambazo nazo zitafanyiwa marekebisho, huku akisisitiza kuwa mswada wa sheria ya ushahidi ni mafanikio mengine kwa Zanzibar.
Kwa kweli tumepiga hatua, na ukilinganisha hiyo miaka ya nyuma na sasa hivi, sasa hivi tuko katika hali nzuri zaidi ya sheria, kwa sababu kuna sheria mbalimbali ambazo hapo awali zilikuwa zimeshapitiwa na muda, lakini tumejitahidi kiasi kwamba sheria ambazo zinazohitaji kufanywa marekebisho ni chache ukilinganisha na zile ambazo zilizokuwepo hapo awali. Kwa hivyo
Mratibu wa mpango wa mabadiliko katika sekta ya sheria, Msemo Mavare, amefahamisha kuwa uandishi wa sheria ilikuwa ndiyo changamoto kubwa inayokumba sekta hiyo, hasa katika nyanja za kutafsiri sheria, hivyo mafunzo hayo yatatoa dira. Amesema taaluma ya uandishi wa sheria inahitaji taaluma pana na mkazo wa juu kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, hasa katika mashtaka ya jinai, rushwa na mbinu mpya za usafirishaji wa dawa za kulevya.
Kama sheria hazikuandikwa vizuri, maanake ni kwamba hata tafsiri inaweza isipatikane tafsiri iliyokuwa sahihi ipasavyo. Taaluma ya uandishi wa sheria ni taaluma pana, lakini si pana tu, ina mambo mengi ya utaalamu hali ya juu sana ambayo wakati mwingine inabidi watu waende nje ya nchi kwenda kusoma.
Mafunzo haya ya siku 5 kwa mawakili yameandaliwa na afisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.